Asanteni sana, asanteni sana. Kwanza awali ya yote nipende kuwashukuru wana Mbeya, wana Mbarali, wana Ubaruku. Kwa kweli mmenipa faraja kubwa kwa mapokezi mazuri tangu nilipokuja. Hii yote inaonyesha mnahitaji mabadiliko ya kweli. Mbarali oye! Ndugu zangu wana Mbarali, wana Ubaruku, wana Mbeya, awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mkusanyiko huu. Hii yote inatokana na amani iliyopo katika taifa letu. Naamini mambo yanayozungumzwa, mikusanyiko inayofanyika, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Wapagani, habari za saizi? Sawa, asanteni sana. Ndugu zangu wana Mbarali, wana Mbeya, kuna msemo unasema mnyonge mnyongeni, haki zake mpeni. Kwa kweli lazima niliseme hili, na kila ninapofika huwa nalisema hili. Ndugu zangu wana Mbarali, nchi yetu imeumbwa na amani. Amani huumbwa na ulindwa. Nalipongeza sana jeshi la polisi la mkoa wa Mbeya pamoja na wilaya hii ya Mbarali. Napenda kumpongeza RPC wa Mbeya pamoja na OCD wa Mbarali na vijana wake wote. Walipopata taarifa rais wa wakulima anakuja Mbarali, hawa watu mnaowaona wajalala hawa polisi. Si hao tu, kuna jeshi la akiba la mgambo haliko nyuma nalo, kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mali zao na wao wenyewe. Mbarali oye! Ndugu zangu wana Mbarali, kote nimetembea, lakini kwenye kupanga ratiba walinipigia simu, nikakutana nao wakanishauri. Nikawaambia kwa heshima na taazima, Mbarali ni sehemu ya kilimo cha mpunga, naomba munipe siku mbili nikae na ndugu zangu. Mbarali oye! Sehemu zingine nimepita siku moja moja, lakini Mbarali hii nitakaa ndani ya siku mbili ili niweze kuwatembelea pia wakulima wenzangu na viwanda vya kukoboa mpunga, niangalie changamoto ambazo walizonazo. Mbarali oye! Ubaruku oye! Ndugu zangu, mimi sina zaidi ya kusema kwa sababu wenzangu wamenifilisi, lakini nina maneno ya kusema. Kama mnavyojua, ukitaka kuivisha ugali au unapopika mchele mpunga, ni lazima uwe na mafiga matatu. Na waombeni sana wana Mbarali, wana Ubaruku. Ninaye hapa mbunge Fatuma Lai, ni kijana shupavu, yuko imara na yuko diwani hapa anaitwa Baraka. Kwanza jina lake lenyewe anaitwa Baraka. Mpeni alete baraka katika kata hii, mambo yataenda vizuri akisimamiwa na mimi mwenyewe rais. Ubaruku oye! Ndugu zangu, katika mizunguko ya aina yote nimejaribu kukaa na wazee wa eneo hili. Wazee wa Mbarali wameniambia, kijana wetu tuna imani na wewe. Tarehe 29 tutakupa madaraka ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuna changamoto yetu. Changamoto iliyopo ni kubwa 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 kuliko, hasa kwenye mipaka ya mashamba ya watu. Serikali iliyopo madarakani wao wanathamini zaidi hifadhi kuliko binadamu hawa. Sasa nipende kuambia nchi yote duniani, hata kule Ukraine, ukiona vita haiishi, ukiona malalamiko yaishi, ujue nyuma ya panzia kuna mtu yupo nao. Na hata hapa Mbarali Migogoro hii haitaisha kwa sababu kuna mafisadi wadogo wadogo ndani ya Mbarali hii, lakini mafisadi hao wako nyuma huko, kuna watu ambao wanasapoti. Mbarali oye! Na ndiyo maana nimeahidi serikali yangu, kila ninapoenda naahidi ni lazima tulete maheshimiano. Nitaanza kuchukua mafisadi wadogo wadogo, na nimehapa kutoka ndani ya moyo wangu. Nikichaguliwa tarehe 29 kwenda Ikulu, sitakimbilia kwenda Ikulu kama wanavyofanya marais wengine wa Afrika. Nitakaa ndani ya miezi miwili ili pale Ikulu wanichimbie bwawa la kuhifadhi mamba, fisadi huyu akaliwe na mamba pale. Taifa hili ndugu zangu linahitaji maheshimiano. Hakuna rais aliyetembea duniani kama mimi. Mimi nimetembea nchi nyingi, nimeenda Uchina, nimeenda Uturuki, nimeenda mataifa yanayoendelea. Wameweka maheshimiano kwenye pesa za umma, kwenye mali za umma. Ukienda Uchina ukitumia vibaya mali za umma unapigwa risasi hadharani. Si afadhali mimi jamani, nitakupeleka kwenye bwawa la mamba, utahangaika, ukinusurika ujala pesa za umma, ukiliwa umekula pesa za umma. Mbarali oye! Ndugu zangu, naongea maneno kutoka ndani ya moyo wangu, na mafisadi wameshaanza kuogopa kama wanavyohai, wameshaanza kusema wanaharakati wanachambua siasa. Wale ni machawa tu, wanajipendekeza kipindi hiki, wapo upande mwingine, ndio maana wanajipendekeza kusema eti Ngombale hataweza kweli haya anayoyaahidi. Na hapa kutoka ndani ya moyo wangu, nipeni muone tarehe 29. Hata hili la kitaifa, janga kubwa limetokea jana, watu wamevunja mabasi ya mwendokasi. Nchi yoyote malalamiko yakizidi, amani hutoweka, kwa sababu kila siku mtu analalamika. Usafiri shida, maji shida, umeme shida, akienda kwenye kilimo shida, lazima nchi inaingia kwenye vurugu. Sasa nawaahidi, nasikia mwenzetu ameteua wengine huko kwa ajili ya kusimamia mabasi ya mwendokasi. Mimi nawaambia serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, nikiingia madarakani tarehe 29 na nyang'anya magari yote ya watendaji wa serikali nao waone cha moto kwenye mwendokasi. Mbarali oye! Napenda kurudia hilo, watendaji wote wa serikali ambao wanatembelea magari pale Dar es Salaam, nitanyang'anya magari yote nao wapande mwendokasi waone adha wanaopata Watanzania wale. Hayo ndio maheshimiano ndugu zangu. Pale kuna mkono wa mafisadi huko nyuma. Mgogoro wa ile mwendokasi hautaisha leo, na atatumbua, hatacheua, hatatumbua, watateua, watatumbua, watateua, lakini kuna mafisadi nyuma kwa ajili ya ule mradi, kwa ajili ya 10%. Nitamaliza kila kitu. Haiwezekani. Ukienda mwendokasi ya Dar es Salaam pale, mama huyu mjamzito, baba huyu mtu mzima anaenda pale kwenye kituo cha mwendokasi, anakaa zaidi ya masaa 3. Hakuna huduma yoyote ya kijamii ndani ya kituo. Wanatudanganya mwendokasi, kumbe mwendo hatari. Tarehe 29 na hakikisha Dar es Salaam na watumia salamu. Mkinichagua watakiona cha moto. Wale mafisadi wote ambao wako nyuma ya matukio haya nitawafanyia kazi. Mbarali oye! Nikija kwenye miundombinu ya Mbarali, kila siku barabara inatengenezwa ya kutoka pale barabarani kuja huku, kila mwaka wanaweka mtaji wa kisiasa. Nimeapa, na ndiyo maana nimesema nitaweka kalasha kila wilaya kwa ajili ya kuponda mawe na kumwaga zege kila mahali, ili watu hawa wapite kila wakati. Mbarali oye! Hapa Ubaruku, Mheshimiwa diwani amesema hapa, hii eneo hili ni vumbi tupu. Hata ukipita hapa watu wake wanaweza kaathirika na afya. Nchi yetu hii ni tajiri, mpunga ni tajiri. Kuna timu moja iko Marekani anachezea Messi, ile ni timu ya wakulima.
Iko Marekani. Ile ni timu ya wakulima, ili muone kwanza wakulima wanavyokuwa matajiri. Sasa huku tatizo, vyanzo vile vya kulimia wanaobaneni kwenye kodi. Pawatila mnauziwa bei kubwa. Sasa mimi naahidi hapo, na naahidi kila nakoenda na hili linawezekana. Nimetembea nchi nyingi, najua hivi vitu nitavitoa wapi. Pawatila kuanzia mtoto au kijana yoyote mwenye umri wa miaka 18 nitampa pawatila bure. Nchi tajiri, nchi tajiri, kila kaya ya watu 10, na wahakikishia maneno yanatoka ndani ya moyo wangu. Nimetembea nchi nyingi, najua nitavipata wapi hivyo vitu. Kila kaya ya watu 10 nitawakabidhi trekta bure pale ya kuendesha kwanza maisha yao. Hiyo ndio Tanzania tunayohitaji. Hiyo ndio taifa tunalohitaji, taifa la kitajiri. Ndugu zangu, masuala ya afya. Wewe kwa mfano unauguliwa na ndugu yako, umeuza debe la kwanza la mpunga, ndugu yako hajapona. Debe la pili ndugu yako hajapona. Debe la tatu la mpunga, ndugu yako hajapona. Bahati mbaya mzalendo yule kachukuliwa na Mwenyezi Mungu, amefariki. Lakini hawa watu walivyokuwa mafisadi wanakuja kuichaji mpaka maiti. Nimehapa kutoka ndani ya moyo wangu, nikiona daktari wowote anaichaji maiti, na yeye ataenda kwenye jeneza. Hilo ndio taifa la maheshimiano. Heti unamnongoneza mkulima wangu, heti kauze tena debe la mahindi au la mpunga uje ugomboe maiti. Sasa wewe utaenda kwenye jeneza. Hiyo ndio nchi ya maheshimiano. Nchi zote duniani zinaendelea kwa sababu watu wake wanaheshimiana. Mamlaka ya serikali inaheshimu raia wake. Leo wizara wamegawana. Wizara hizi zinaonekana za watu binafsi, badala wizara ya kuwa ya wananchi. Heti mtu anaenda na tamba kifua mbele, wizara yangu, wizara yangu, wizara yangu, wizara yangu, wizara yangu. Wewe wizara ya afya wewe umeisajili lini? Wizara ni ya wananchi. Watu wanagombea ubunge wanatumia gharama kubwa kwa ajili ya kununua ili baadaye ateuliwe kuwa wizara, apewe wizara awe waziri. Nimeapa baraza langu la mawaziri halitazidi watu 15, na waziri hatatokana na ubunge. Naomba tuelewane hapo. Waziri hatatokana na ubunge. Yaani mbunge kazi yake ni kupeleka changamoto pale bungeni. Sio anajifanya yuko juu hapa eti ana mambo ya kiwizara, ana mambo ya kiwizara huko hamumuoni. Badala yake mnamuona tu kwenye TV na miwani yake amekaa Wakati huku mtaani hajaja kuja kuchukua changamoto. Basi tarehe 29 ile inakuwa mwisho. Mbarali oye! Hobaroko oye! Ndugu zangu, kuna wakina mama. Hawa kina mama mnyonge mnyongeni. Hawa ni mama ndio walezi wa nyumba. Hawa huwezi kufananisha na sisi wanaume. Ni watu wa kuonea huruma. Na waahidi wakina mama, kuanzia miaka 18, andika mchanganuo wako wa biashara yako, utapeleka kwa kiongozi wa wilaya, utapewa mtaji pale wa kuanza maisha yako bure. Pesa zipo, pesa tunazo, pesa tunazo. Wenzenu wanawadanganya tu, pesa hamna, pesa hamna. Tuna madini, tuna kila kitu nchi, tuna gesi, tuna umeme. Ndugu zangu wana Mbarali, hata huu umeme mnauona unapita juu kila siku unakatika katika umeme. Kiongozi yote wa wilaya wa umeme, na ndio maana nimesema nitaanzisha mashirika mengine mawili, yaani tupate mashirika ya umeme yenye ushindani kama ilivyokuwa laini ya simu, umeme hautakatika katika. Nitaanzisha mashirika mengine, nitaweka shirika la gesi na nitaweka mashirika haya mengine.
ili mradi wananchi nyinyi mufaidi matunda ya nchi yenu. Mbarali oye! Tukienda kwenye masuala ya walimu, kutoa ajira si kazi. Kutoa ajira si kazi. Kazi kuwahudumia wale uliowapa ajira. Unamchagua mwalimu hapa akafundisha shule huko kijijini, hujamwekea mazingira mazuri. Serikali yangu, kabla sijachagua walimu kwenda vijijini, ni lazima niandae mazingira ya kinifu kwa ajili ya mwalimu. Nitamjengea nyumba bora, nitamwekea umeme na pia nitaweka intaneti ili aweze kupata mawasiliano na maeneo mengine. Walimu oye! Mwalimu huyu akiwa na changamoto, heti mpaka apande juu ya mti amtafute afisa elimu. Huko tulishatoka ndugu zangu, hayo mambo yalishapitwa zamani. Na tena nimeshangaa Dar es Salaam wanasema eti kuna watu wamepiga mawe lile gari. Ile Dar es Salaam ilitakiwa sio kuwa na mawe tena. Yaani Dar es Salaam bado inajengwa mpaka leo. Tangu enzi za ukoloni kila siku kujenga tu, kujenga tu, kujenga tu, kujenga tu. Hata hapa Mbarali miundombinu iliyokuwepo hapa sio ya kurudia kujenga jenga. Yaani yabaki tu mashamba huko, lakini senta ya miji inatakiwa iboreshwe. Umeme upite chini ya mabomba kwa ajili ya usalama wenu. Sasa umeme unapita juu, upepo ukija ukidondoka hapa, watu mnapata hasara kubwa. Na wahakikishia, mkinichagua tarehe 29 Mbarali hii nikishirikiana na mbunge wa hapa akipita tarehe 29 na mheshimiwa diwani, mtaona Mbarali hii itakuwa kama Ulaya. Mbarali oye! Haya maneno naongea, nimetembea nchi za watu, nimeona Mbarali ni sehemu tajiri, lakini kila ukija Mbarali haibadiliki. Kila ukija Mbarali haibadiliki. Mbarali inabaki vile vile. Mpunga mnalima. Ndugu zangu wakulima, nichagueni mupate bei elekezi ya mpunga. Mpunga mnauza kwa bei ya hasara. Wapo madalali na vyama vyao wanatembea. Unalima mpunga wako miaka mingapi, baadaye unaenda sokoni unarudi na karatasi, unaambiwa eti hiki ni kistakabadhi ghalani, unaambiwa si kuna chama cha ushirika. Na ndio maana nimesema sitaki mkulima wangu akanyanyaswa katika kuuza mazao yake. Nimempa trekta, nimempa pawatila, akishavuna mpunga wake apeleke senta itakayofunguliwa kubwa, arudi na pesa yake. Mbarali oye! Hiyo ndio tunaohitaji. Sio umelima hapo unaenda kukopesha tena sehemu nyingine. Unaambiwa hela yako uje uchukue miezi miwili ya baadaye mpunga upande bei. Huu mpunga kila kipindi una bei. Sema madalali ndio wanasababisha nyinyi huu mpunga unaonekana hauna bei. Wanawachosha. Mpunga wa Mbarali ni mzuri. Hata serikali yangu nimepanga serikali yangu ya awamu ya 7. Shule zote Tanzania nzima, Mbarali nayo itakuwa ni senta ya kuja kuchukua michele kwa ajili ya kusambaza kwenye mashule kulisha wanafunzi. Napenda kurudia hapo. Shule zote Tanzania nzima nimesema tarehe 29 nikichaguliwa nitakuwa na magari maalum ya serikali kwa ajili ya kuja kuchukua vyakula vya wanafunzi vipelekwe kila shule. Hayo ndio tunayohitaji taifa letu. Lakini Tanzania bado watu ni vilio. Jamani ndugu zangu, nataka niwaambieni, si kwamba hawa wameshindwa kabisa wenye chama cha kijani. Sema kuna baadhi ya wengine hawajui maana ya CCM. Mwingine anajua tu CCM. Wapo madiwani wa chama hiki wanajua tu CCM, hajui maana ya CCM. CCM maana yake Mwalimu Nyerere na wenzake walianzisha na maana kubwa, kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Ni mapinduzi ya kilimo na mapinduzi ya fikra sahihi za mwenyekiti wa CCM. Sasa wenzetu wamebadilisha chama, sasa hivi kinaitwa chama cha mabepari, chama cha makabaila. Sasa Tarehe 29 nachukua jembe langu kwenye bendera yao ya kijani. Wao wabakiwe na nyundo yao, mimi nipeni jembe langu halafu muone. Kuna msemo wanasema mshika mawili yote mponyoka, na ndiyo maana wamefeli hapo. Wakitaka kusimamia jambo simamia upande mmoja. Tena mimi wala niko vizuri, kwa sababu hata hao wafanyakazi wametokana na kilimo na wazazi wao ni wakulima. Uongo kweli ndugu zangu? Mbarali oye! Kwa hiyo mimi nachukua dola tarehe 29. Huko nilikotoka ni mafuriko, bado wana wasiwasi, na ndio maana mafisadi wanawapenyeza wanaharakati, eti wanachambua hotuba ya rais ambaye anasubiri kuapishwa tarehe 29. Ile yote ni katika kujipendekeza kwa yule wamewatuma, mchambueni Ngombale. Hata kwenye karatasi la kupigia kura, ili muone fitina inavyoendelea. Sisi chama chetu kinatakiwa kiwe cha kwanza kule juu. Wamemweka diwani wa kwanza. Mtaona kwenye karatasi diwani wangu Mbaraka, mtamuona amekaa pale juu, amekuwa wa kwanza kwenye kumpigia kura. Diwani amekuwa wa kwanza kwenye ile nani ya kupigia kura. Mbunge wamemweka wa kwanza, lakini hofu imetanda kwao, wakasema huyu tumweke namba 6. Yaani mimi nimekuwa mtu wa 6. Kikawaida mimi natakiwa niwe wa kwanza. Kama diwani wako ni wa kwanza kwenye kupiga kura, mbunge wako ni wa kwanza, na wewe rais natakiwa uwe wa kwanza upigiwe kura. Uongo kweli? Sasa hapo ni katika kuwachanganyeni nyinyi ili mimi nisionekane. Sasa naomba kuwauliza hawa, hofu yao nini? Kama nyinyi mmewafanyia mema wa Tanzania hawa, hata ukiwekwa mtu wa 20, kama amekupenda amekupenda tu. Leo wanaenda kuniweka mtu wa 6, wakidai Ngombale anachukua nchi tarehe 29. Lakini nina imani nyinyi hamdanganyiki, na nyinyi mmesoma, mnajua. Mkifika pale tulieni, angalieni mtu ambaye amevaa kofia kama hii. Tena walikuwa natamani hata hii kofia niitoe, lakini wamekwama kwa sababu tayari ipo kwenye kupigia kura. Kwa hiyo ukifika pale ukiona bareti kama hii, niko namba 6, ndugu zangu wako wa kwanza, mbunge na diwani. Ubaruku oye! Ubaruku safi! Mtanichagua? Naombeni kidogo mikono juu basi, watakonichagua nione. Da, asante sana, asante sana. Ushindi mzuri, ushindi mzuri. Kwa kweli waheshimiwa, mimi napenda kuwaita nyie ni waheshimiwa. Wanapenda kujiita waheshimiwa. Nyinyi ndio waheshimiwa kwa sababu mnanituma mimi ili niwatumikieni. Mbarali oye! Hawa wenzetu wanaopendwa kuitwa waheshimiwa hao waacheni na uheshimiwa wao. Eti mheshimiwa, mheshimiwa, mitaani hakuna maji. Mheshimiwa, Wizara ya Afya inateteleka. Mheshimiwa, TANESCO inateteleka. Mimi sihitaji kuitwa mheshimiwa tarehe 29. Niiteni tu mheshimiwa rais, msiniite mheshimiwa rais. Niiteni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye serikali yake ya mchaka mchaka. Sasa kule kwenyewe kule wanaogopa kwa sababu mimi serikali yangu ni ya mchaka mchaka, yaani ya masaa 24. Nitachukua watu, sio kwamba nitawatenga kabisa. Wakati wao wakiwa chama kikuu cha upinzani, mimi si ndio nitakuwa chama tawala? Mimi sitawabagua, nitaangalia mtu wa kukimbia naye. Nitaangalia mtu wa kukimbia naye atakayeweza kukimbia mchaka mchaka wangu. Kwa sababu serikali ya mchaka mchaka kwanza itaongeza ajira kwa vijana, na hata hao bodaboda watafanya kazi masaa 24. Maendeleo yatakuwepo.
Na huwezi kuendesha nchi ya mchaka mchaka ya masaa 24 usiku afu umeme wa kukatika katika. Yaani nikipanga serikali ya masaa 24, miundombinu ya umeme kila mahali, hakuna kukatika katika. Hiyo ndio serikali inayohitaji. Mbarali oye! Ubaruku oye! Ndugu zangu, naombeni sana. Mheshimiwa diwani, hebu njoo soma tu. Na mheshimiwa mbunge, njoo kwanza. Yaani muangalie jeshi langu hili. Mheshimiwa diwani, hili ndio jeshi langu la tarehe 29 la serikali ya mchaka mchaka. Ni vijana ambao wanaweza wakakimbia kweli kweli. Na nimewapa onyo na lai. Nimewaambia kuna watu wanakuja kuomba kura kwa wananchi, lakini anakuwa na simu zaidi ya 4. Line anakuwa zaidi ya 5. Ana line ya kuja kuombea kura kwa wananchi. Ana line akishapitishwa ambao humpati tena. Nimewaambia hawa na huyu mwenzake, ole wenu tarehe 29 mkichaguliwa, afu mubadilishe line ambayo mnaomba kura kwa wananchi hawa. Napenda kurudia hilo. Mheshimiwa Diwani Mbaraka na Mheshimiwa Fatuma mbunge wa eneo hili, laini yenu mnaoombea kura iwe hiyo hiyo hata mkipitishwa, ili wananchi hao watakapowahitaji wawapate. Msifanye kama wale wenzenu wanakuwa na laini tatu, laini ya wajumbe na laini ya waheshimiwa. Yaani wanapigana nyeti, mheshimiwa nani? Mwisho tarehe 29 wanakuwa na laini ya waheshimiwa na laini ya wananchi. Laini ya wananchi ukimpigia anakwambia mwambie atume message, anakuja kuangalia baada ya miezi mitatu, pengine asiangalie. Kwa hiyo hawa nawapeni kiapo kabisa, msibadilishe line yenu za simu, na wewe mheshimiwa diwani usibadilishe. Uchaguzi ukishapita, ukishapitishwa, line yako ni hiyo hiyo, hamna kubadilisha. Haya, rudini waheshimiwa. Hawa ndio wachapakazi. Heti mtu anakuja kipindi anakuwa mpole, anapiga magoti, anakupa laini eti namba yangu hiyo ya simu. Uchaguzi ukishapita umuoni tena. Ukipiga simu unaambiwa hapatikani. Unaenda kumuona Dodoma na miwani yake. Oh, Mbarali, si nini, anawaongopea kule. Na ndiyo maana mimi wakati nagombea uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Ndugai kung'atuka, ningekuwa spika pale, sema kula zikutosha pale Dodoma. Yaani pale ningeleta taarifa huko anakotoka kama alikuja au hajaja. Kama hajaja pale kwenye bunge haingii mpaka arudi huko. Ningepitishwa wakati nagombea uspika pale Dodoma, sema kula ilipelea kidogo, lakini ningepitishwa kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano pale, wangekiona cha moto lile bunge. Heti bunge linakuwa na masiala. Kuna mtu pale mbunge eti anaruka sarakasi, wananchi wamekutuma uruke sarakasi, ningemzaba viboko mimi mwenyewe. Yaani bunge, yani wanafanya siasa na masiala. Siasa ni maisha ya watu. Mmenielewa jamani? Siasa na maisha ya watu, sio siasa na masiala ya maisha ya watu. Wananchi wamekuchagua, wamepoteza muda wao, unaenda bungeni, unaenda kuruka sarakasi. Koti juu eti sarakasi ndani ya bunge. Hilo bunge kijiwe jamani. Hiyo jamani, hii nchi hii si tupewe nini? Na hii yote tunatokana na watu wake wanapita kwa rushwa. Rushwa imekisiri kwa upande wa pili. Watu wanachaguana kwa rushwa. Yule anayependwa apitishwe kwa sababu yule wana ana mashamba mengi ya mpunga na mabilioni ya shilingi. Baadaye mnachagua mtu ambaye si sahihi.
Mchagueni Baraka kuwa diwani eneo hili. Mchagueni mbunge Fatuma awe mbunge eneo hili. Halafu muone. Mbarali oye! Ubaruku oye! Ndugu zangu wana Ubaruku, kwanza niwashukuru sana kwa kazi nzuri, endeleeni kuchapa kazi. Mimi nipo, ifikapo tarehe nichagueni, lakini kesho nitakuwa na ziara kama rais wenu. Nitatembelea viwanda vyote vya kukoboa mipunga ili niangazie zile changamoto. Hata hizi mashine za kukoboa mpunga mnalanguliwa sana, hizi pawatila mnalanguliwa sana, hizi trekta mnalanguliwa sana. Mimi mwokozi wenu nipo, kwa sababu haya mambo yanataka uzalendo, na ndiyo maana vipaumbele vyangu katika safari yangu ya ilani, cha kwanza nimeweka uzalendo, cha pili uzalendo, cha tatu uzalendo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Nchi yetu inatawaliwa na mihimili mikubwa mitatu: bunge, mahakama na serikali. Hivi vyote vinahitaji uzalendo. Watu wake sasa hivi waliokuwa asilimia kubwa hawana uzalendo na taifa hili. Hawana uzalendo na taifa hili. Na ndiyo maana nimewaahidi wazee wangu, watu wazima ambao wamestaafu, mimi nitaangalia mzee gani ambaye amestaafu, ambaye ana afya njema bado anaendelea kusaidia watu. Nitajenga mashule, madarasa kwa ajili ya kufundisha uzalendo wa Mtanzania, kwa sababu uzalendo unazidi kuporomoka. Na bahati nzuri jana ni siku ya wazee, sema ilinikuta niko njiani, lakini nawapongezeni sana wazee wa Mbarali, nawapongezeni sana wazee wa taifa hili kwa uvumilivu wenu. Mpaka leo wengine stahiki zenu bado mnadai. Mimi nikiingia madarakani, hata ukistaafu utaendelea kulipwa kima cha chini cha mshahara. Wazee oye! Hiyo ndio taifa. Sasa mtu kaitumikia nchi muda mrefu, kawa mwalimu muda mrefu, kawafundisha mpaka maprofesa, bado huyo tena anarudi mitaani anateseka. Mimi ataishi kifalme. Na tena nimepanga serikali yangu, kila eneo la mtaa nitajenga nyumba ya vyumba kadhaa kwa ajili ya kuwatunza wazee wangu, nyumba bora wapate huduma zote wazee wangu. Hiyo ndio taifa tajiri. Nchi ni tajiri. Mbarali oye! Ndugu zangu, sisi ni watu ambaye tunafata maadili na kanuni za INEC. INEC ni tume ya uchaguzi. Wametuambia ifikapo saa 12 unatakiwa ufunge mkutano. Nilikuwa na hamu kubwa sana ya kuongea na nyinyi, nihitaji niongee na nyinyi hata masaa matatu manne, lakini sheria inanibana, kanuni ya INEC inanibana. Kwa hiyo nawaombeni sana tushirikiane kwa ajili ya kunichagua mimi tarehe 29, kumchagua diwani, kumchagua mbunge. Kama nilivyowaambia, mtaona mtu amevaa bareti kama hii. Ukifika pale weka kula za ndio. Mbarali oye! Ubaruku oye! Mbeya oye!